Mwingine na Elmereki wakasema kuna vita, wana stress. Wakaja watoto Kini Boys KMC wakapigwa, wakasema mmeokota tu viande mmenunua. Wakaja JKT Tanzania, umeelewa, tukabonda tukawapelekea moto hamsa zile. Tulivyotoka pale tumetafuta mwingine tena kaja na Mungo kajipapatua papatua, nenda kule tena kajipapatua papatua, tumefungwa kule. Tukaambia 5G itasoma tu kwenye hapo katika mnara wenu, katika sehemu yenu husika. Wao hawakutaka kuamini. Sasa waseme mpaka waseme, sisi tunataka mpaka waseme. Sawa.
Operation ya jana ilikuwa ni operation gani jana mliwafanyia?
Ile operation ile ya jana ile inaitwa boost to start, ya kwa Kiarabu wanaita annaruda halqayatul falajana. Yani kwa sababu yani kwa Kiarabu inaitwa hivyo, tafasiri yake yani waliosoma Kiarabu wanaweza kaelewa. Wanakuambia uwezi kuvaa supi ya kuziba mbele tu afu uani wewe uko wazi. Umeelewa vizuri? Unapojizatiti mbele na nyuma huku ifanyeje? Jilinde. Ndio maana Yanga Afrika tunasema daima mbele, nyuma mwiko, yani nyuma uruhusiwi kugusa. Umeelewa vizuri? Hata Mwenyezi Mungu amekataza. Maana yake sisi jana tuliwapelekea moto mpaka waseme, na watasema kwa sababu gani? Narudia tena pale. Kwa sababu gani waliita kamati kina Nkwabi, kina Dalali, kina Rage, waliita pale kwa sababu ipi? Watu waambie ushauri gani waliokuwa wanataka kutoa. Sasa je, waliwaita tuwafunge tano? Waliwaita hawa yani abake ujue. Na ndio maana kwenye sehemu bana, ukiwa na washauri wengi, mimi nilisema sehemu ukiwa na washauri wengi yani wanakuharibia.
Yani
Mimi nilikwambia Mashushu kwamba bwana wewe hata nyumbani kwako usikubali kuwakaribisha washauri wengi. Wa kwanza ndani ya nyumba awe mke wako, kama ukiwa na mke. Kama una mke wa kwanza wafanya wazazi wako. Umeelewa vizuri? Jenga na urafiki nao wazazi wako, ndo watakuelimisha vizuri katika mfumo wa maisha. Umeelewa vizuri? Ukienda hapo utatafuta rafiki aliyokuwepo bora. Usiende kwa kila mtu uombe ushauri. Sasa wale wamewapeleka pale, kila mtu kaenda na mganga wake. Mimi nilikwambia wale wameenda Kilo kuchukua huyo mganga wao. Wameenda Kilo wamechukua nani hiyo maiti kuchukua mifupa, wakaja nikakwambia mimi nimedhibiti hilo. Yaani hilo limekwisha. Yaani hiyo imeenda hiyo. Umeelewa? Wakaja na nani uchawi wa wanyani, umeelewa vizuri? Mimi nikakwambia huo umeenda huo. Kwa sababu wale watu 20 hawawezi kuwa na wataalamu wao waliokuwepo timamu wote. Lazima wengine mule wapigaji. Sasa viongozi wa Simba wabaishaji na mashabiki wao wameshakuwa madunduka, hawajielewi, wazee wa kufa kiume, hawana mashabiki wenye uweledi. Kwa sababu kama angekuwa na mashabiki wenye uweledi kama tunavyoelewa soka sisi watu wa Yanga sasa hivi, kwa sababu tumeelimishwa. Umeelewa? Ukiwa na viongozi bora kwanza inabidi muelimishwe nyinyi mashabiki. Unajua mashabiki wa Tanzania wengi oya oya. Yaani fuata upepo, bendera fuata upepo. Na timu zetu hizi ukiwaambia ukweli ndio roho inauma. Yaani unataka isifiwe tu kama ilivyokuwa inasifiwa. Wewe timu hata ikifanya vibaya, kipindi ambao Simba wazee wa kufa kiume inafanya vizuri, sisi Yanga tulikuwepo omba omba, si ndio? Ilikuwa tukiambiwa kuna wengine wanakasirika. Sawa. Sasa basi na wao msimu huu wako tia tia maji. Wamesajili wachezaji sio quality, wamesajili majina. Umeelewa? Mimi niliwahi kusema kama unasajili startup, unajua Simba sasa na nani startup sehemu ya nini ukistaafu ile sehemu ya kwenda kuchukua pension. Umeelewa? Kila anayetaka kumalizia mpira lazima aende Simba sasa hivi akachukue pension zake. Kwa sehemu ya kumalizia mpira pale.
wewe sehemu ya kumalizia mpira.
Mimi nakwambia ile sehemu ya kumalizia mpira. Na lingine niliongea Robertinho yani apandishi viwango vya wachezaji. Kila wachezaji waliokuja pale viwango vinakufa, vinaporomoka. Kuna watu walikuwa waamini, sasa hivi wanaamini baada ya kulia jana, baada ya gongo tano. Kwenye mpira uweze kucheza na KMC ukajiona wewe uko quality. Uweze kucheza na Dodoma Jiji ukajiona wewe uko quality. Yaani hata ukipanga Dodoma Jiji na Yanga Afrika au na Simba utasema Simba wanaenda kufanyaje? Wanaenda kushinda tu hiyo mechi. Sawa? Lakini hata kama matokeo yatabaki kuwa matokeo, lakini utasema kwa quality ya Simba, kwa quality ya Yanga au kwa quality ya Azam wanaenda kushinda hiyo mechi. Kikitokea kingine mtu anashangaa. Sawa? Quality ukitaka uione quality. Mimi nilisema Simba mwaka huu wamefuzu, takwimu aziongee uongo, hao ndo wataalamu wa kwenda na takwimu. Msimu uliopita Ngunda kule alipiga 2. Sawa kwa kina Banda kule Malawi. Ikaja hapa Batabulesi. Kitu kama hiko ndio alicheza nayo nice.
Wakaja hapa wakadundikwa mbili. Wakaenda Angola, wakampiga yule kwao tatu. Wakaja hapa wakapigwa. Umeelewa eh? Wale Angola tena wameingia kwenye makundi, wana magoli mangapi? 8 sijui yale. Sijui naelewa vizuri eh? Maana yake nini? Unaenda msimu huu umekutana na timu ile haijawahi kuingia kwenye makundi. Kule 2-2. Unakuja hapa goli ya kujifunga wewe ndo unafuzu. Umeelewa vizuri? Sasa takwimu hizo ukizichukua unajua Simba mwaka huu haiko vizuri. Hatuko sawa sawa. Na hatuna wachezaji hao wenye maamuzi. Sasa unaambia mashabiki maandazi wanasema sisi tumefuzu. Kuna kitu gani? Wewe una akili? Utaenda kukutana na watu ambao wanaziba ukuta, wewe uwafungi. Umeelewa vizuri? Utaenda kukutana na watu huo ukuta wako mbovu unavujisha, sio ukuta eliko, huo ukuta wa andazi. Umeelewa vizuri? Ule ukuta ule mimi na chapati tena.
Kwa hiyo Eriko jana hamna kitu.
Ule sio ukuta Yeriko. Kwanza hawa wana akili hawezi kutuharibia duniani kuita ule ukuta wa Yeriko. Ule waite ukuta ambayo wabamia. Uneteleza kwamba mtu akipiga akiingiza goli, akiingiza tu kamba, akiingiza tu kamba, akiingiza tu kamba, ndio ukuta ule wa Simba ule wazee wa kufa kiume. Ule ukuta hauko sawa sawa. Kusema ukweli, uwezi wewe kumwacha Onyango ambayo mtu ambaye unajua kazi yake, shughuli yake, unaenda kumchukua Shamaloni unamweka pale. Nilisema wale wakikutana na moto, wale mabeki wote watakataa.
Na jana yani kama walikuwa yani hawaelewi yani.
Nimekuambia vipi? Ngoja nikae vizuri.
Unakaa vizuri kwanza.
Nimekuambia vipi? Wale wakikutana na moto, niliwahi kusema hiyo kitu.
Nakumbuka.
Waandishi nyinyi mnaponioji, mimi nasemaga wakikutana na moto wale hawezi kuzuia. Mechi na Al Ahly, wanajisifu wao. Al Ahly kakosa mwenyewe magoli.
Kosa.
Umeelewa vizuri? Sio kwamba wale walimzuia Al Ahly.
Wenyewe ndio wamekosa.
Unajua eh? Unajua watu sisi hatuangalii mpira. Tunaangalia kumweza mtu tu, umemweza vipi? Yaani mwangalie mtu umemweza vipi? Umemkaribisha kwenye seble. Umeelewa? Ila wewe unamkaribisha sebleni, anafika mpaka chumbani kwako. Anaangalia ulipoweka neti, ulipoweka nini, anaondoka. Unasema yule anaambia kitu chochote kule. Wakati ni nyumbani kwako yeye kasalimia. Lakini kashindwa kukuua, Mungu kaingilia kati. Pistau taifa hapa kakosa nafasi 4. Yeye na golikipa. So kucheza yeye na golikipa. Utasema ukuta huo ukuta gani sasa? Kama ingekuwa ndo wako timamu kama tulivyokuwepo Yanga Afrika jana, ingekuwa gari kama magoli imeanza na kina Pistau hapa. Umeelewa vizuri? Umeenda kule kule, Mungu nisaidie tu na yeye imetokea. Sijui unaelewa vizuri. Inabidi mashabiki wapige kelele, tatizo kocha, tatizo wachezaji tule wasajili. Umeelewa vizuri?
Wana mashabiki wa Simba wanasema kwamba yani kocha wao anachezesha kwa majina, yani anawazoea, yani anachezesha kwa mazoea. Anasema mpaka Mgunda inabidi yani bora Mgunda kuliko Robertinho.
Mgunda Onyango alikuwepo. Mgunda Onyango alikuwepo pale. Sawa. Sasa huyo Robertinho Onyango anaye? Onyango hana. Umeelewa vizuri? Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Katika mtu alikuwa anaokoa mipira ya moto Simba Sports Club, alikuwa mtu mmoja yule Onyango. Ndo anaokoa mipira ya moto. Na mtu wote mimi niliwahi kusema hiki kitu narudia tena unajua. Kila ninavyojiwaga mimi na waandishi. Katika kitu ukitaka uonekane wewe unafanyeje, unazidiwaje au ukoje, ukutane na moto. Onyango alikuwa anakutana na vijana. Alafu huyu huku Inonga kazi yake anakuja kuokota mpira, anaweka hapa, anasema mimi mnaniona? Mimi mnaniona? Umeelewa? Ndio ilikuwa kazi yake. Sijui unaelewa vizuri. Simba wamekosa mtu mtumwa. Yaani ile mechi ya jana kwanza walikosa beki pale katili mtumwa. Unajua mtumwa?
Yani kwamba
Umeelewa vizuri? Yaani mtumwa kwenye matukio ya moto wewe nenda tu.
wewe nenda tu.
Umeelewa? Yaani matukio hayo ya moto, mechi na Raja hapa, Onyango yani kaenda kwenye matukio ya moto. Na akakutana na wachezaji wakubwa wenye kaliba kubwa wale Raja. Umeelewa? Yule mtoto alikuwa damu changa. Onyango ana miaka mingi, mtoto yule damu changa. Alafu anakaba peke yake mpaka kadhalilika katoa nini? Penalti. Kosa ilikuwa penalti tu. Hakuna kosa lingine lilikuwepo pale. Sawa. Tunakuja mechi ya Raja na kule ya kumalizia. Umeelewa vizuri? Ilikuwa ya Wydad. Ya Wydad, mechi na Wydad. Umeelewa vizuri? Golikipa sawa. Sio kile unempita beki golikipa ndio nini? Ndio goli. Lile kosa yule karuka.
Yule kaugusa ule mpira, yule striker yule jamaa Senegal yule kaugusa kidogo tu. Umeelewa vizuri? Kaugusa kidogo tu. Ikawa nini? Umeenda kudunda pale, yule kama ingekuwa Aishi Manula angeudaka ule mpira.
Angeudaka.
Umeelewa vizuri? Lakini Salimu Salimu kaabilia tu. Umeelewa vizuri? Maana yake wanakuja huku waandishi, mashabiki wa Yanga tumeshapupulisha ili aondoke yule. Baki sisi tunaingiza watu mkenge.
Mnaingiza mkenge.
Tukamwona huyu atakuwa huyu hapa, huyu atakuwa sio, tukawachomesha bwana. Wamempeleka Singida. Wakamleta Aishi Manula. Aishi Manula ana kaida moja ya kupanda. Onyango ana kaida nani huyu Inonga ana kaida moja ya kupanda. Sasa angalia nani anayebaki huku uwani. Angalia nani anayebaki uwani. Goli aliyofunga Musonda jana. Onyango alikuwa nani, Inonga alikuwa wapi? Inonga alikuwa wapi? Umeelewa vizuri? Hayupo pale. Kuna namba 2 tu. Umeelewa? Goli tena. Tulione mpaka naenda kutoa penalti ile. Onyango jana alikuwa hayupo nani Inonga ujue. Eneo la kati ilikuwa hayupo, yuko chini, alikuwa kati huko. Akakurupuka ujue, ndo kukurupuka kaenda ile kumvaa.
Nacha mlango wazi.
Umeelewa vizuri? Kaacha mlango wazi. Sawa? Sasa tunaposema kwamba Simba wajitathmini, wajiangalie wao wanakuwa hawataki kufanya, hawataki kukubali. Tunaposema jamani, hao waandishi wa habari mwana nunua hao kwa 200 200 Kenya Medali Saidi hao, mwana hapa sijui kina Jeff Flay wanasifia Simba hiyo, wanantieni ujinga. Na sisi katunaombea bora sisi wasifie, watu wache hivyo hivyo. Umeelewa vizuri? Twende hivyo hivyo. Twende moja kwa moja hivyo hivyo, kwa sababu ili tupate fundisho nini wapi tunateleza na nini tukifanye. Sawa? Hao nendeni safiri nao waandishi wa habari, wapeni 50,000 wamsifieni kwenye redio. Wapeni 60,000 wamsifieni kwenye redio. Muhindi tulikopo naye sisi Wahindi chupli chupli hawawezi kukuletea wachezaji. Umeelewa? Mimi niliwahesabia.